Wananchi tunalia Tanzania.
Nakumbuka siku moja, unajua yeye mzee Kawawa alikuwa chama cha wafanyakazi na mzee Nyerere ndo alikuwa TANU, lakini watu hawa mbele ya watu hawatakiwi waonekane wako pamoja, japo harakati zao zinaenda pamoja. Sasa siku moja nikiwa hivyo tu mdogo mdogo, kuna bibi yangu tumeenda kwenye duka ambalo marehemu mama yake mzee Nyerere yuko pale dukani anauzauza. Sijui kama mnafahamu pale Magomeni kuna sehemu karibu na soko, lakini sasa hivi pamebomolewa. Palikuwa panaitwa maduka sita kama vile. Sasa duka moja wapo alikuwa anauza huyu mama yake mzee Nyerere. Sasa mimi na bibi tuko pale, bibi anasema nipe sijui kilo ngapi ya sukari sijui nini nini nini. Mimi nikasikia sauti ndani zinazungumza, nikamwambia bibi, baba huyo. Bibi yangu akaninyamazisha, we babako hapa atoke wapi? Yule bibi maskini mama yake mzee Nyerere akasema, kwani huyu mtoto babake nani? Sasa bibi yangu akamueleza fulani. Akamwambia kweli yuko na mwenzie ndani humo. Unaona sasa mipango kama hiyo, mawasiliano kama hayo yalikuwa ya faragha kabisa, watu hawayajui, wanapanga mikakati yao ndani, haitakiwi hata watu wajue huyo ni nani yuko kule. Kwa hiyo hata bibi yangu hakujua kama baba yumo mle ndani, ila mimi naijua sauti ya baba, nikasema baba huyo anaongea. Wakina mama yani walikuwa wanajitolea. Mimi nakumbuka wakati mwingine tunasafiri na baba kwenda mikoani, mnaenda kwenye nyumba tu hivi ya mama mmojawapo, mnakuta mmepikiwa chakula nini, yani huduma zote, hata kulala kwa gharama zake mwenyewe, hapewi posho yoyote. Wakina Bi Hadija, Mungu awarehemu, wa Morogoro, wakina Mama Kangoso huko Mwanza, hapa Dar es Salaam wakina Bi Mwamvita, wakina Biti Kalengewana, wakina Bi Hawa, watu wengi wengi ambao yani walikuwa wanafanya vitu sio kwa kutegemea eti nitalipwa, sijui nitapata kitu fulani. Ni ile tu faraja kwamba nchi yangu iko huru na mimi ninatembea mtu huru. Basi hicho kilitosha.